Tuelekee sasa mkoani Morogoro ambapo wakazi wa eneo la Kiegea A katika manispaa ya Morogoro wanawashikilia zaidi ya ng'ombe 200 walioingia katika makazi yao.
Ng'ombe hao wanaodaiwa kuwa ni wa wafugaji ambao waliamriwa kuiondoa mifugo yao wiki moja iliyopita na mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo baada ya mifugo hiyo kuvamia maeneo ya makazi ya watu. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka mkoani Morogoro.
Ng'ombe zaidi ya 200 wamekamatwa tena katika manispaa ya Morogoro eneo la Kiegea, ikiwa ni wiki moja tu baada ya ng'ombe wengine 651 kukamatwa wiki moja iliyopita, ambapo mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo aliamuru mifugo hiyo iondolewe na kurejeshwa ilikotoka. Wakazi wa Kiegea wameendelea kulalamikia juu ya uharibifu wa mifugo hiyo.
Tunanyanyasika ng'ombe, tunanyanyasika na binadamu, mara sijui muondoke, mara sijui tufanyeje. Ng'ombe hataki kutoa, watu wakiwauliza tunampa mwenyekiti hela, mwenyekiti anamsingizia ng'ombe amefuga wao wenyewe. Na uzee huu kweli nihangaike na ng'ombe hii? Serikali iangalie, mwangalie na hivyo.
Tuna shida sana na wafugaji kila siku, yani ni kero kubwa, inahatarisha hata maisha ya wananchi. Kama hawa Masai wafugaji kwa ujumla hawasikii. Kila tunaposema siku ile amekuja hapa sema waondoke, kuondoka hawataki. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba msaada hawa watu walioko juu watusaidie mtaa Kiegea, tuna shida ya ng'ombe.
Yaani kila ikifika usiku hawa Masai hawapo jirani, hawapo mbali, wana mazizi yao. Wanaachia ng'ombe wanajaa nyumbani pale. Alafu ikifika usiku wa manane sasa saa 7 saa 6 akiachia ng'ombe wake anakuja kusimama mlangoni. Unashindwa hata kutoka ndani. Yaani hapa hatuna amani, na ukitoka ndani tu basi una simu. Sasa tunashindwa kuelewa jamani, serikali tunaomba mtusaidie sana. Tumechoka, tutafanyaje? Na kila wakiambiwa hawasikii, na ndo wanaachia kabisa toka hii siku ile walioambiwa waondoke. Yaani usiku huo huo ng'ombe walilala kwangu.
Anna Kobero ni kaimu afisa tarafa ya manispaa ya Morogoro.
Baada ya kupata taarifa kwamba kuna ng'ombe zimeingia huku Kiegea wiki iliyopita, tulikuja na tukawaambia wafugaji waondoke, lakini na leo tumepata taarifa tena kwamba wapo. Kwa hiyo ina maana wanakaidi. Sasa kinachofuata ni kuandaa msako mkubwa kuingia huko mapolini ambapo wao wamejenga maboma yao kwa siri. Baada ya hapo tutatoa tamko rasmi. Zimekamatwa ng'ombe 213, kondoo 40 na bado wanaendelea kujibagua kwa kuwa hizo ng'ombe zinaonekana ni za watu watatu tofauti. Kwa hiyo kila mmoja kwa sasa zoezi linaloendelea ni kwenda kuzitambua ng'ombe zake ili mwisho wa siku kila mmoja achukuliwe hatua kwa idadi ya ng'ombe ambazo anazimiliki.
Kero ya uvamizi wa mifugo katika maeneo mbalimbali ya wilaya za mkoa wa Morogoro inaendelea kukithiri huku wakulima wakiwa wamekata tamaa. Toka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, TBC.